The first time ambako mimi tuseme nimepata hisia kali ya tasnia. Nakumbuka nilikuwa kwenye basi, nilikuwa naelekea Posta. Kwa nimetokea basi natokea Morocco, Morocco Posta, Mwenge Posta ilikuwa ile. Kipindi hicho nakumbuka kwenye basi, kawaida kwa wale ambao wanapandaga basi asubuhi wale, waga mnasikiza redio, mnasikiza mziki nini, lakini siku yani basi ilikuwa kila kitu kimemute.
Sasa.
Ukiangalia sura za watu kwenye basi unaona yani watu wana majonzi, yani unaona watu kuna wengine wanatoka machozi, kuna wengine wamelalia siti ile kama wameficha sura, kwa sababu unajua mtu mzima kulia saa nyingine inakuwa kama aibu, kwa inabidi ujifiche.
Sasa.
Kwenye basi watu walikuwa wana majonzi sana, na ukiangalia nje, kwa sababu basi lilikuwa liko kwenye jam pale nje pale kwenye ile njia ambayo inaenda kama St Peters na nini, ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anazikwa Kanumba.
Clouds Media Group, Crown Media, Bongo 5, Digital Online na Bongo FM.
Sasa kitu ambacho kinanifikirisha leo, sio siku ile, ni ile fact ya kwamba hawa watu wote kwenye basi hawajuani.
Hivi ni vyombo ambavyo hivi sasa tunaangaliwa moja kwa moja na tunasikika moja kwa moja.
Unanipata? Hawa watu wote sio ndugu, sio hata wadamu.
Lakini si vibaya kuendelea kukumbusha kwamba wageni ambao tuko nao hapa siku ya leo wa taasisi mbalimbali.
Hawa ni watu ambao kila mmoja ametoka katika maisha yake, amekulia sehemu yake, na hata unaweza kuta sio hata watu wa Dar. Ni watu ambao wako kwenye basi na wanalia jambo moja, wanalia majonzi ya mtu mmoja ambaye walimpenda sawa.
Tunazungumzia bodi ya filamu kutoka COSOTA na BASATA. Nina imani tutakuwa na katibu mtendaji Baraza la Sanaa, tunazungumzia BASATA, pengine Dr.
Umeshanipata? Kuna jinsi ambao watu waliumia kama wamempoteza ndugu yao.
Kigondo Mapala ambaye tutakuwa naye hapa, lakini vile vile mashirikisho ya sanaa, tunazungumzia CHAKUDATA, chama cha muziki wa dansi Tanzania, pia tuko nao hapa leo hii.
Umeshaona? Sasa ile inakurudisha ni kwa nini wamefanya vile. Tasnia ina watu ambao wanapendwa. Ukifanya kazi ya kisanaa yoyote, hata kazi ya kisanaa, hata kama sio ya sanaa ya entertainment, ukafanya kazi katika sehemu ambayo watu wanakutazama, unagusa mioyo yao, au sehemu watu wanakusikiliza, unagusa mioyo yao, na ukiwagusa unawagusa kama ndugu.
Karibuni sana, naomba tutambue uwepo wenu. Lakini hapo baadaye, lakini na imani muda si mrefu tutakuwa na katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, si mwingine ni Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Saa ingine unaweza kuwa umewajenga kuliko walivyojengwa na familia zao.
Tutakuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Machachari Leo.
Labda ndio ile ambao wanasema usipofunzwa labda na mama utafunzwa na ulimwengu.
Lakini naomba tutambue uwepo wa viongozi mbalimbali ambao wamefika hivi sasa.
Unaweza kukuta ule usemi ulikuwa sio usemi wa kukuonya, huwa ni usemi wa kwamba mama yako labda atakufunza moja mbili tatu, mengine ulimwengu utakuwa na majukumu ya kukufunza.
Basi na imani Musa atalitonya yale majina yenu, lakini tutatambua uwepo wa katibu mwenezi wa Dar es Salaam Khalid Banana. Karibu sana.
Huku kuna wengi sana.
Umeshanipata? So katika hicho kitu ukiniuliza mimi na hisia gani kwa event
Si unajua shughuli ya leo ni ya faraja.
Kabisa.
Kwa hiyo kila mmoja ni sehemu ya faraja.
kama hii ya Faraja Tasnia, nahisi ni sehemu ambako watu kweli tuje kuleta hisia zetu wote kwa pamoja juu ya wale ambao ni icons wa kwenye tasnia nzima ya entertainment, walitugusa vipi na wamesogea mbele.
Kwa hiyo huko niliko naona watu wengi kweli kweli wa tasnia ambao wamejitokeza hapa, na kiukweli inazidi kuleta faraja na kuleta maana kamili ya kwamba kwa nini leo tuko hapa.
Kwa hiyo hata wewe ukifanya kazi yako leo, unajua watu watakuenzi katika mfumo ule ule na heshima ile ile kubwa kama hii.
Naona wengi sana, namuona kakaangu Mungu Mchungu pale katulia, umeona bwana, yupo hapa
Sawa sawa.
Hizo ndio hisia zangu, na mimi ninachotamani mwanangu, mkinizika yani iliwe shangwe.
CA yetu, namuona mzee wangu
Sasa.
Kiukweli ni siku yangu mimi, tokeni kokote, yani kama mlikuwa mna hata kamshahara kavunje tu mwanangu, au uongo?
Zechio naye yuko pale. Patamu sana, wapo wengi, yani kiasi kwamba kama nikimtambua mmoja mmoja nani yupo, naona mpaka wale wazamiaji wakiwemo ubwabwa.
We kavunje tu, yani njoeni tufanye jambo ambalo kiukweli hata mimi nikikaa hapa sasa hivi nikifanya jambo ambalo haliwafurahishi nyinyi, najua kabisa oya hawa ni investors wangu hawa, Naombeni niweze kufanya jambo ambalo kweli naenda kuwabadilisha maisha yao na linagusa hisia zao au litawa entertain katika hali ambayo walikuwa wanatamani kuwa entertain.
Ndugu yangu mimi Askofu Mayala kutoka Clouds, huyu huwaga hachangi kwenye harusi wala chochote, ila utamkuta kakaa kwenye meza ya wazazi mbele.
Musa,
Na hisi ni hayo tu ambayo mimi ninayo
Ndio
ukisema wavamiaji wa ubwabwa na imani kabisa ndizi
kuhusiana na event ya Faraja Tasnia. Yeah.
Wasanii takriban wengi ambao walikuwa kwenye mabango hapa, kuna wengine
anayo kwenye mfuko na pilipili.
sasa leo kaambiwa kila kitu hapa
hata baadhi yetu sisi vijana walikuwa hatujazaliwa
Mm.
tushamalizana nacho.
fariki pia,
Mm.
Kwa hiyo yeye
wengine wadogo sana, lakini
Mm.
kaja kama yeye.
Amekuja na kisu huma na kijiko,
2024 ndio imekuja kwa enzi kwa wasanii wote.
Mm.
Asante.
Ime contain Bongo Flava, ime contain hip hop, ime contain
kuokoa nguvu na muda.
Sahi.
Namuona pia ndugu yako bwana Susan Baltazari naye
Bongo movie, Bongo comedy, wengine hata walikuwa ni wanasiasa lakini
Asante, nashukuru
pia yupo.
walihusika tu kwenye tasnia nao
Kwa hiyo kiukweli
Mm.
wako hapa.
Mm. Mm.
kabisa kuna wengi sana ambao wamejitokeza hapa
Pengine kwa nini 2024, kwa nini wasanii mkaamua
Mm.
na imani ya kwamba
kucontain sanaa zote na kuzifariji?
Mm.
kwa kadiri muda unavyozidi kwenda mbele, Miriam, nitazidi kukuambia kwamba kuna nani na nani ambao wako huko nyuma.
Mm. Jamani ni Steve. Unajua watu wengi sisi tukimwongeleaga Steve tunatania sana eh? Mtu wa misiba, mtu wa nini, lakini unajua msiba ni kitu cha hisia kali eh?
Lakini katika wote ambao mliotajwa na wengine ambao hamjatajwa, ila tunatambua uwepo wenu leo hii, na sisi tunafurahi sana kwa niaba ya waratibu wote wa shughuli ya Faraja ya Tasnia leo hii, wanasema tutawakumbuka daima.
Unajua kwani nyinyi wangapi hapa ambao mmefiwa? Ni wote mlifanikiwa kwenda kwenye msiba. Kuna wengine wanatafuta hadi sababu za kutokwenda, lakini kuna nani ambaye anatafuta sababu ya kwenda kuunganisha msiba ambao sio wa ndugu yake?
Ndio, ni kweli kabisa. But namuona mpaka Mkwere naye yupo.
Ni Steve. Yani kiukweli mtu apewe maua
Wangu.
Mkwere
yake jamani. Hakuna
Kwere
naye yupo.
msiba ambao Steve amesimamia haujafanikiwa, watu wakaondoka kwa amani bila mavurugu vurugu ya ajabu.
yupo, yeye kavaaje leo?
Kati t-shirt yake fulani hivi.
Umeshanipata? Kwa kitu kama hichi amekipambania kwa muda mrefu sana. Mimi nakuja hapa kwa ajili ya kuweza kusupport tasnia yangu, kuweza kusaidia pale ambako mimi naweza kusaidia.
Mimi huwa napenda viatu vyake.
Jamani, nipeni na mimi majukumu mawili matatu, nitasogeza hapa na pale.
Bana amemvaa mmoja kati ya comedian ambao kiukweli hakuna ambaye hamjui, Max.
Ni kitu ambacho mimi nakuja kufanya hapa. Lakini Steve amekipambania kwa muda mrefu sana, ambaye ndo mwenyekiti wa kila kitu hapa, ambaye amekuja amesimamia hili jambo mpaka ameenda kutafuta angalau watu ambao wanaweza kutusaidia waweke
Hata watoto pia mara nyingi
Ila vile viatu vyake leo hajavaa Mkwere,
mabango, wengine waweke viti. Kwa kila mmoja amekuja na jambo lake hapa. Hata ukiuliza hata budget ya event ni shilingi ngapi, hakuna anayejua.
ila t-shirt aliyopiga ya Max yuko vizuri, kapendeza.
Kuna mwingine amekuja hapa ameleta viti vyake 300, mwingine akaja akaombwa akaleta vitu vyake 1000.
Na moja kati ya yani, ukijaribu kukumbuka vituko vya Max,
Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja kuleta hisia zao. Ukiangalia hapa sasa hivi chifu, mnaoneni hisia tu za watu. Kuna watu wa mabango wameprinti vitu hapo, unakuta mtu amesema tu mimi nitajazia wino.
Yani vituko vya Maxi na imani ndio tunakumbuka vituko vya Mkwere.
Kwa ukimuuliza mtu umeinvest nini, akwambie wino? Hapana. Atakwambia hata bajeti
Ndio,
Na vituko vya Maxi ndio ambaye amesababisha leo ametuachia Mkwere.
kwamba mimi nimeinvest vitu vya kama milioni 3 katika sehemu kama hiyo. Lakini ukiangalia hivyo unaona watu wameungana kwa ajili ya kuja kuweza kuwaenzi wale watu ambao
ni kweli, ni kweli.
Sasa mimi ni faraja kubwa sana kusikia namna hiyo.
waliwagusa, aidha ni kwa mziki, alitangaza, Au aliorganize hata vitu kama background kama Mheshimiwa Ruge Mutahaba. Umeona? Yeye hata ukuagi kuna wengine hata unaweza kuta hawamjui sura yake. Ndio mara kwanza labda amemwona leo, lakini amefanikisha vitu vingapi kwenye background? Nyinyi ikiwemo. Unajua sasa hivi kamera zote zinaniangalia mimi, lakini zimeshikwa na mtu. Umeshanipata? Mnatamani na nyinyi muwe na nafasi yenu ya kuonekana, mpewe heshima yenu kwa kazi mnaoifanya nyinyi. Mnahitaji na nyinyi mje mfike sehemu kwamba jamani, sisi tulichangia kufikisha ujumbe fulani kwa huku nyuma, huu ujumbe umeenda kujenga kitu fulani. Video zina trend, lakini wanao trend kwenye video ni kina nani? Walio ndani ya video. Aliyetengeneza video unamjua? Humjui. Maybe it's about time na nyinyi mkaja kutafuta katika engo ambayo mkaanza kupeana heshima wenyewe. Mnatuzwa hata za watangazaji? Hamna. What are you doing? Mnapeana heshima vipi? Inamaanisha mje mjiegeshe kwenye kamera siku mbili, kesho yake naona nataka uje mbele ya kamera. Wangapi wakae mbele ya kamera? Nyuma ya kamera takaa nani? Kiukweli kuna mambo mengi sana ambayo yanagusa sisi wenyewe na heshima zetu na kazi tunazozifanya katika hili tasnia la kufikisha ujumbe kwa wananchi. Ni ujumbe tu. Hii ni biashara ya ujumbe. Mziki ulianzishwa pia katika kuweza kuhamasisha watu ambao wana machungu, au kuanzishwa eti kwa ajili ya kuentertain tu, kwa ajili ya kuhamasisha watu wenye machungu. Watu wamekaa kwenye mashamba wanalima sijui ni nini zile cotton zile, eh? Wamekaa wanalima cotton kule, watu watumwa wa Marekani. Kuna wasisi huku ambao watu walikuwa wanaenda jeshini kupigana vita. Wazee wameamka asubuhi wanasema jamani, tunaendeni huku tuna mikuki tu. Wazee wana bunduki wale. Tunafanyaje? Kanainuka kabendi ndo kanaimbisha imbisha watu, jamani, jua lile literemke mama. Ai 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 mama, wanaingia jeshini, watu wanaenda kuua watu na mikuki, wengine ndo wameambiwa na Kinjekitile kuna maji tu, watu semeni maji, risasi zinayeyuka. Watu watendaje? Wana ari tu, wana mziki. Ule mziki ndo umewapa watu amshamsha. Watu waliopitia jeshini nadhani mnaamini. Bila ile mchaka mchaka na zile chenja unaweza usimalize hata kama ni kilomita 2 za kukimbia. Kwa hiyo tasnia ni nini? Tasnia ni hisia.
Sawa sawa.
Tasnia nzima ni hisia. Yeah.
Sahihi kabisa. Tukisikia neno kuenzi, pengine kutakuwa kuna kumbukumbu inayoonyesha kuwaenzi wale. Mfano, tukiangalia tukimwenzi baba wa taifa, kuna watu wanafanya maigizo ya kuwaenzi wale.
Yes. Naam, naam, naam.
Tukienzi vitu fulani hata nje wanafanya hivyo. Pengine tunaweza tukategemea kuna tamasha la wasanii wa sasa kuwaenzi wasanii wa zamani kwa kufanya maigizo ya kuonesha uhalisia wao walipokuwa zamani.
Hapo tutaongelea swala kama la biographies, of course kuigiza labda movie ya maisha ya mtu fulani ambazo zinatokeaga hizo. Kwenye matamasha ya muziki ni rahisi zaidi. Of course mtu ukija ukiperform hata show yako na miziki yako mitatu, ukaamua upige hata nyingine moja ya TX Moshi, unakuwa umemaliza. Angalau ina urahisi fulani kuliko kusema movie inabidi mkae kweli mjiseti kweli, bajeti itafutwe, atafutwe mtu anafanana na huyo mtu ambaye amepita, mnatakiwa muigize maisha yake. Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo nahisi watafanya, ingawaje kwenye kuwadokezea dokezea tu mara moja moja. Hata nakumbuka hata Mondi alifanya ile Zilipendwa na kina Mbosso na kina nani walifanya vitu fulani wakachanganya changanyia. Alikuja akarudisha ile kina Saida Karoli. Juzi Harmonize naye alikuja akaingiza vionjo vya zamani tena. Of course tunaita sampling, lakini saa nyingine kusample pia labda ni njia ya kumwenzi mtu ambaye alifanya kazi nzuri. Ingawaje wengine inabidi sasa mwanze kuwalipa familia yao bwana. Sio mchukue tu. Angalau hata muombe ruhusa familia mtoe, lakini kuwaenzi watu kiukweli watu wanawaenzi siku zote.
Sawa sawa. Sawa, tumeita majina.
Ni hayo tu.